Upande wangu mimi nikiwa kama mwanamama, naona watumiaji wakubwa wa maji katika jamii zetu ni wanawake, na changamoto nyingi zinasababishwa na sisi watumiaji wa maji, kwa sababu maji ni hitaji kubwa sana katika maisha ya kila siku ya mwanadamu, lakini pia vile vile rasilimali ya maji haina mbadala. Hivyo basi ushauri wangu kuhusu matumizi bora ya maji, matumizi ambayo ni endelevu, ni muhimu sana kuelekeza jitihada za utoaji wa elimu kwa wanawake majumbani, lakini pia jitihada hizi zielekezwe zaidi kwa watoto, kwa sababu watoto ndio kizazi kijacho.
Kupata chanzo kingine cha kutumia kwenye maji. Ni maji tu ndo kila kitu. Mama anapoamka asubuhi afue, aoshe vyombo, aogeshe watoto, apikie maji kama maji. Sasa kwa mimi kama mimi ninaomba forum kama hizi wakina mama washirikishwe sana kama walivyokuwa wanaelezea wajumbe, na wakizingatia kupanda miti kwenye vyanzo vya maji.
Elimu inatoka kuanzia huku kwenye jukwaa kama hili, lakini pia kutoka kwenye jukwaa ndipo tunatengeneza mipango ya namna gani hawa wadau wenyewe wanashiriki moja kwa moja kwenye kuhakikisha hivi vyanzo vinatunzwa, ikiwemo ni kutoa elimu katika maeneo yao. Lakini bonde tumeendelea kupata nafasi ya kuongea na wanafunzi, tunatengeneza school clubs ikiwa ni moja ya strategy ya kuhakikisha wanafunzi kuanzia wakiwa wadogo wanaweza kutambua umuhimu wa kutunza vyanzo hivi vya maji kwenye kuhakikisha kwamba vyanzo vinatunzwa na umuhimu wake pia wanakuwa wanaujua. Kwa hiyo tutaendelea kutumia hizi school clubs, tutaendelea kupata platform yote ambayo itakuwa inapatikana kwa ajili ya kutoa elimu, ikiwemo kwenye shughuli za utoaji vyombo vya habari kama hivi.
Maji yakikosekana mahali popote, hakuna kitu mbadala zaidi ya maji. Hatua hizi tunazichukua nyingi zinatushinda, hatuna maana. Mimi nawashauri mpunguze maazimio hili. Kwa mfano, elimu juu ya utunzaji wa mazingira na uhifadhi. Hapa tumeona kilichofanyika hapa ni 5%. Haya, kuwashirikisha wanawake wapewe kipaumbele. Agiza wakurugenzi wote hususan wa halmashauri ya mji na vijijini kwa Tarime wahakikishe wanatenga maeneo ya watu kwenda kuchenjua dhahabu. Sio kila mahali watu wanachenjua dhahabu, na wanachenjua dhahabu hizi kwa kutumia zebaki. Mimi nataka niwakumbushe washiriki, kikao hiki kinaweza kutupa mwelekeo mzuri wa namna ya kuhakikisha rasilimali ya maji inatunzwa na kuhifadhiwa vizuri.
Kwa kuzingatia umuhimu kama ulivyozungumza ni kwamba wadau tuna umuhimu sana kwenye swala la utunzaji wa vyanzo vya maji na ni jukumu ambalo limetajwa kikatiba kwamba kila mwananchi ana wajibu wa kutunza vyanzo vya maji. Lakini pia tunahitaji kuwa na vibali wakati tunapotaka kutumia maji, ambalo ni jukumu la msingi na ni muhimu kwa sababu limeelezwa na sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji namba 11 ya mwaka 2000.
Nimegundua changamoto kubwa ni takwimu za utekelezaji katika yale ambayo tumeyafanya. Tujitahidi kuweka takwimu katika maeneo yale yote ambayo tumeyafanyia kazi. Na eneo lingine lile la kutoa elimu, niona kanali namba 1, nilikuwa nafikiri tungeweza kutumia hata hivi vyombo vya habari kwa ajili ya kutoa taarifa iweze kufikia watu wengi zaidi, badala ya kulenga kamati moja moja ambayo inakuwa ni rahisi zaidi.